Jambo na karibu. Hii ni Chamber Talkshow. Nikwambie tu kwamba leo hii tupo hapa Ma'Mozza Cafeteria mkoani Singida. Kuna sehemu ambayo chakula kinapatikana kizuri kabisa. Ukitaka chakula kizuri basi ufike Ma'Mozza Cafeteria ili uweze kupata tulizo lako la roho, lakini pia upate afya. Lazima ufike sehemu kama hii Ma'Mozza, na kama unavyoweza kuona, mimi nikwambie tu kwamba mara baada ya hapo naingia humu ndani kwa ajili ya kuweza kupata chakula kizuri kabisa kupitia Ma'Mozza Cafeteria. Karibu sana na tuingie ndani sasa tuweze kuona kile ambacho kinachopatikana humu ndani. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba leo hii tupo sehemu nzuri kabisa. Ukifika mkoani Singida basi ni sehemu moja, ni Ma'Mozza Cafeteria. Ipo hapa Singida mjini. Ukifika Singida mjini, wenyewe wanasema kwamba kona ya Msufini, basi ukifika hapo ukiangalia sheli, nyuma ya sheli unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanaenda. Kuna vitu vingi sana ndani ya cafeteria hiyo. Siku moja nikala supu ya mbuzi tamu kweli kweli na bei rahisi. Kwa hiyo ukifika basi mambo mengine yote yanaenda vizuri. Nikwambie tu mtazamaji, tumekutana na mhudumu wa cafeteria hii, ajitambulishe kwanza ni nani. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa nani?
Latifa.
Latifa, tumekuja hapa tuweze kujua kwamba huduma gani mnazitoa katika cafeteria hii Ma'Mozza.
Ni huduma nyingi zinazopatikana kwenye cafeteria Ma'Mozza. Kuna huduma ya chakula, bites, supu, chai, kuna jiko la nje, kuna chipsi, kuku, samaki, mishikaki na kadhalika.
Sawa, watu wengi wanaweza kauliza kwamba usafi wa eneo hili, kwa maana ya unapomhudumia mteja, ili mradi mtu avutike zaidi, usafi wenu ukoje?
Huwa tunaandaa mazingira kabla wateja hawajaja. Na pia tunahakikisha sehemu yetu anapokaa mteja iko safi, haina uchafu aina yoyote.
Sasa nahitaji uambie watu wafike eneo hili kwa ajili ya kupata chakula safi kinachopatikana, lakini hii nataka uiongelee kule.
Jamani ndugu zangu, nakaribisha Ma'Mozza Cafe. Ma'Mozza Cafe ina huduma nzuri, vyakula vyake ni bora na vinapatikana kwa bei nafuu. Karibuni sana. Vyakula aina zote zinapatikana hapa, bites aina zote zinapatikana hapa. Kuna chai nzuri, mazingira mazuri, wahudumu wakarimu pamoja na meneja zake.
Mara baada ya kuweza kuzungumza na mhudumu, tumeona vingi ambavyo ameweza kuvizungumza, lakini sasa tumefika kwa mtu ambaye yeye ndio anayepika, watu wanakula. Je, kile kinacholiwa ni kitamu? Mimi naitwa Amini Nyaungo, lakini habari yako ndugu yangu?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maulidi Shabani Kijanga.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri sana.
Sawa, sasa tumefika hapa ili tujue kwamba vyakula gani kuanzia asubuhi mpaka mnafunga hii sehemu, vyakula gani huwa mnapika?
Kwa asubuhi panapokucha tunaanza na kifungua kinywa. Kifungua kinywa kunapatikana kahawa ya maziwa, kunapatikana chai ya maziwa, kunapatikana chai ya rangi, kunapatikana supu ya samaki, kunapatikana supu ya kongoro, kunapatikana supu ya mbuzi, kunapatikana supu ya kuku. Na aina zote za baiti unazozijua wewe zinapatikana.
Wewe ndio unafanya kupika kule.
Mimi ndo naviandaa vitu vyote hivyo nilivyovitaja, kuanzia baiti na aina zote za supu na chai zote.
Sawa, sasa watu wengi wanaweza kauliza kwamba swali pia nimemuuliza mhudumu, usafi unaanzia kule kwenye swala zima la usafi likoje?
Usafi kwa sisi kama sisi watu wapishi wa huko jikoni, mimi na wenzangu wanaonisaidia, kwanza tunaanza usafi wa jioni tukiwa tunafunga, na baada ya kuingia asubuhi lazima kwanza tufanye usafi na kuangalia mazingira tunayoyafanyia kazi. Tunasafisha ndipo tunaanza kazi.
Sawa. Hii tunahitaji hii.
Hii ni buffet.
Hii ni buffet.
Ndio.
Lakini naona kama kuna moto hapa kidogo, kwa ajili gani?
Huu moto tunaweka kwa ajili chakula chetu kisiwe cha baridi muda wote, chakula chetu kinakuwa cha moto.
Chakula kiwe cha moto lazima iwe namna hii, lakini nilimwambia yule naye azungumze. Naomba uangalie kule kwenye TV sasa, uambie watu wafike hapa kwa vyakula ambavyo wewe unatengeneza ndugu yangu.
Kwa tamko langu kwa Wanasingida, kwa hapa mjini nawakaribisha sana. Kuna aina zote za vyakula vinavyopatikana. Mchana tunapata wali, kuna wali nyama, wali maini, wali kuku, wali samaki, pia kuna pilau, pia kuna ndizi Na kingine kinachopatikana mchana, mtori upo na aina zote zinazopatikana za vyakula mbalimbali.
Urojo hamna?
Urojo pia unapatikana.
Sasa sisi watu wa urojo pia hapa inapatikana. Naam, sasa ni nafasi ya kuweza kuzungumza na meneja ili tuweze kuhitimisha na kuweza kuona namna gani hii sehemu inakuwa nzuri zaidi. Hii ni Chamber Talkshow. Baada ya kuzungumza na wahudumu lakini pia mpishi ambaye anayepika vyakula hivi hapa katika cafeteria hii ya Ma'Mozza hapa mkoani Singida. Na sasa nimekutana na mameneja ambao wao ndio wanasimamia kwa ukubwa wake. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Victor Washington.
Victor Washington. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Iboma Ramadhani.
Iboma Ramadhani. Hao ndio ambao tunaenda kuzungumza nao sasa hivi, na moja kwa moja hebu tuambie kwamba vitu gani huwa vinapatikana hapa ndugu yangu we Victor?
Sisi huduma yetu kubwa ni kuhudumia jamii ya Singida na majirani zake ambao wanatuzunguka. Tunatoa huduma ya chakula na tumebobea kwenye eneo tofauti tofauti. Tunatoa huduma ya chakula cha kiamsha kinywa cha breakfast ambao kuna chai na vitafunwa vyake mbalimbali. Tunatoa supu, tunatoa na roast ya nyama na roast maini na roast kuku asubuhi. Baada ya hapo tunaendeleza ni kazi zetu kuandaa chakula cha mchana ambapo kuna aina tofauti tofauti vya vyakula. Kuna vyakula ambavyo viko tayari na vile ambavyo pia watu wanaweka order, kwa sababu unaweza ukaandaa chakula na kile chakula mtu asihitaji. Sasa atakwambia kwamba nahitaji kile. Sasa kuna vile ambavyo pia ni ziko kwenye order na ambao viko kwenye buffet ambazo ziko tayari zimeshaandaliwa. Baada ya hapo watu wakishakula, tuna maandalizi mpaka chakula cha usiku ambapo huwa tunafunga saa 5 usiku, tunatoa huduma ya chakula. Nadhani kwa Singida sisi ndio tunatoa huduma ya mpaka saa 5. So hata kwa mtu yeyote ambaye ametoka safari akihitaji huduma ya chakula usiku anaweza kapitia hapa Ma'Mozza. Ndio.
Sawa, ni namna ambavyo Ma'Mozza huwa anafanya mambo yake hapa, lakini ndugu yangu Iboma Ramadhani, hebu tupe ratiba sasa ya siku mzima kwamba asubuhi, mchana mpaka jioni.
Ratiba yetu ya kuanzia asubuhi ya siku nzima, kwanza kabisa tukifika tunafika saa 12 kamili, tunaanza usafi nini, wapishi wanaanza kuandaa vya supu za asubuhi, supu ya samaki, ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe, mtori, ndizi, viazi, chapati, sambusa. Baada ya hapo wahudumu wetu huko wanaendelea na usafi. Baada ya hapo saa 2 tumeshamaliza kila kitu, tunaanza kupokea wateja wetu. Baada ya hapo tena tunaandaa mazingira ya mchana, chakula cha mchana. Kwa mfano siku ya Ijumaa tunakuwa tuna biriani, biriani kuku, biriani ng'ombe. Naam.
Sawa, hapa leo lazima na sisi tule tuweze kuona kwamba utamu wa hiki chakula kweli kinachozungumza kipo. Lakini sasa ndugu yangu Victor, mtu anatoka Dar es Salaam, anatoka Shinyanga, anatoka sehemu nyingine, anakuja hapa Singida. Hapajui, hajui location iliyopo. Anaweza kaona inatembea tu mitandaoni huko. Tuambie location iko wapi? Yaani sehemu mtu akifika tu hapa anajua iko sehemu gani.
Kwanza kabisa Ma'Mozza Cafeteria ipo katikati ya Singida mjini, barabara ya Arusha, mtaa wa Msufini, mji ya zamani. Eneo kubwa ambao unaweza kuulizia ni nyuma ya Shell ya mafuta ya Total. Hapo ukiuliza Ma'Mozza utaipata, na tuna bango letu ambayo ipo pale ambayo inaonyesha kwamba ndio eneo sahihi. Ndio.
Sawa. Hebu naomba uzungumze kule ndugu yangu Eboma, uzungumze uambie kule kwamba kwa nini waache sehemu nyingine yote hapa mkoani Singida wafike hapa Ma'Mozza.
Ndugu wana Singida wote, nawakaribisha sana Ma'Mozza Cafeteria, mje mpate chakula kizuri, chakula kitamu kenye ubora wake wa hali ya juu. Hakuna sehemu nyingine inayopatikana chakula kama hichi Singida nzima. Nafikiri wateja wetu wanakijua, ndio maana wanakuja.
Sawa, na we unaweza kusema lolote kwamba waambie bwana wafike hapa waje kula hapa chakula kizuri. Wakati huo waambie wale watuwekee na sisi tuweze kuona ubora wa chakula.
Niwaambie tu
Ngoja kwanza kidogo nasema.
Latifa, lete biriani kuku hapa, apate mwandishi wetu habari hapo.
Weka biriani kuku hapa tatu hapa.
Sawa. Naam, waambie.
Sio chakula tu, chakula ni dawa. Sio naambia na wana Singida wote, sio ule tu chakula, lakini ule chakula ambacho ni tiba kwenye mwili wako. Unachokula ndio inaonyesha kwamba we ni nani. Hicho chakula ambacho ni dawa ambayo inakusaidia inapatikana hapa Mama Moza. Kwa wale ambao wameshakuja wanaijua, na hata wale ambao hawajapata nafasi ya kufika Mama Moza Cafeteria waje, tunawakaribisha wapate chakula bora, chakula safi ambayo imetengenezwa, imeandaliwa kwa hali ya usafi na uadilifu wa hali ya juu. Namba ya simu kama labda una mawasiliano, wakati ule nilikuwa naongea, tunatoa huduma pia ya outsourcing, maana kwamba tunasambaza chakula kwa vikao, maybe ukiwa na birthday party, ukiwa na maharusi, ukiwa na mikutano mengine, huwa tunatoa hiyo huduma. Sasa labda ukihitaji mawasiliano, mawasiliano ipo ni
Mawasiliano nafikiri atapita kwenye kioo chetu pale chini. Sawa.
sawa.
Neno la mwisho.
So, ya mwisho nawakaribisha waje waonje utamu wa chakula. Karibuni sana.
Waje waonje utamu wa chakula. Karibuni sana hapa Ma'Mozza Cafeteria mkoani Singida. Mimi niwaambie tu kwamba nilishawahi kuonja chakula chao, chakula kitamu kweli kweli, na leo utakuja kuona namna ninavyokula hapa biriani. Shukrani sana Mwanachemba Talk Show, njoo ndani ya cafeteria ili uweze kufurahi kweli kweli. Watu wengi hapa wanakuja kwa ajili ya kuweza kupata chakula, na mimi nitakuja kula leo hii na kila. Naam, sasa tumekutana na wateja ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kupata chakula. Ndugu yangu ndio nani?
Safi, mi naitwa Peter Tungu.
Umefika hapa Ma'Mozza Cafeteria. Kwa nini umefika hapa?
Kwanza ubora wa chakula kinachozalishwa hapa, kwa maana kwamba ile ladha ya chakula, customer care, ule nidhamu kwa wateja, ukarimu unaofanywa na wahudumu walioko hapa. Kwa hiyo nikasema kwamba mimi kama Mtanzania na kijana kutoka Singida nije nione kile ambacho kinapatikana hapa.
Hii ni nini?
Hii ni biriani hili, na kuna kuku hapa, na kuna biriani, lakini pia kuna yai pia hapa, na kuku katengenezwa katika kiwango kizuri sana. Kuna viungo vyote viko humu ndani, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba naipa nafsi ile ambayo kwamba kitu roho inapenda.
Jamani. Jamani. Sawa. Na ndugu yangu hapa naona na wewe pia ni mteja ambaye umefika hapa na unapata chakula. Unaitwa nani?
Ninaitwa William John.
William John, wewe umechagua chakula hicho. Kwa nini umefika hapa?
Nimefika hapo kwa sababu tu ya huduma bora ambazo nimekuwa nikizipata tu tangu walipofungua. Umekuwa ni utaratibu tu wa kwangu wa kuja hapa na kupata tu huduma ambazo kimsingi ziko bora na zina hadhi tu nzuri tu.
Sawa, chakula chao unakionaje kwa ujumla?
Kimsingi chakula chao ni kizuri tu na nimekuwa nikipata tu uzoefu wa kuja hapa na kunywa chai na kuja na kula chakula cha mchana na baadaye nikimaliza majukumu yangu narudi nyumbani.
Hebu tuone unavyokula basi.
Lo.
Aha. Jamani. Sawa, mtazamaji wa Chamber Talk Show, na hivi mimi ndivyo ambavyo ninavyohitimisha, na nikwambie tu kwamba wewe Jada nikaa huko huko, mimi napata chakula biriani zuri kabisa. Jamani.